Vile nimemwambia ni mimi na yeye tunajua, na ni yeye atakusaidia. Amen. Na hadi njia yenye atatumia kusaidia, hadi kama ita involve watu wengine, haitakuwa kwa njia yenye itakufanya ufeel ashamed of kuongea problems zako. Kuna quote nilisoma from I think ni ancient China, inasema asking for help is not losing, but it's the power to keep you from losing. Amen. Kuomba, kusema usaidiwe si kuishiwa nguvu, yani si kukuwa mnyonge, ni kukataa kukuwa mnyonge. Amen. In your deepest struggles, kila mtu anajua kitu yenye anataka, na Mungu pia anajua, anangojea tu mwambie. Mwambie hiyo kitu yenye hadi wewe mwenyewe unaifikirianga tu, una wave off, unajaribu kufikiria kitu ingine. Focus tu na Mungu, mwambie Mungu, hii ndio kitu inanisumbua na hata wewe unajua, nataka unisaidie. The moment umemwambia hivyo, atakusikia na atakusaidia. Amen. Na as a youth, once umejua Mungu, umetoka, una grow, kukua peke yako ni ngumu, lakini ukiwa in a group of people wenye mna grow pamoja inakuwa rahisi, juu kuna in that time mna grow hivyo, na kuna mtu mwenye ako na struggle yake yenye haezi weka tena, ameambia Mungu, ameshaambia Mungu, lakini bado anasikia haezi kaa nayo tena, anakuja na open up, mnaanza kuongea, unaona mko na similarities, kuna vile mnafanana, kuna vile mnapitia shida moja. So ile act yeye kuongea shida yake hadi wewe inakusaidia kuona kama yeye anasema shida zake kwetu na tumsikilize na tumsaidie hivi, mbona mimi nisiseme, si ndio? Hakuna kitu mzuri kama ukiambia watu kitu na wakusikie na wakusaidie na iishie hapo. Yaani iko tu ni nyinyi mnajua uliongea truthful, ile ukweli, na wakakusaidia na ukatoka kwa hiyo shida. Hapo unakuanga na ile freedom. Kama niliwaambia kitu last time na wakanisaidia bila kunisema, bila kufanya kitu yote yenye ilifanya nikasikia aibu, naweza waambia kitu kingine kinipata, si ndio? There is this sense of trust ama like insecurities zako, kila kitu yenye unakuanga na unawaza, unakuanga free kuambia. Kuwa na Mungu hivyo. Mimi kuna time zingine hii kuomba vile tunaombanga, unaona mtu anaomba na nguvu. Mi kuna wakati siwezi, ninaweza kaa tu hivi chini nianze kuongea, nikaa ninaongea na mtu amekaa hapa, naambia Mungu, unajua kuna time fulani nilikuwa depressed na kila mtu alikuwa anajaribu kunionyesha mimi hakuna vile niko, lakini nilikuwa tu na wewe ndio umenishikia mkono mpaka nimetoka hapo. Yaani unaongea tu na Mungu kama rafiki yako wa karibu, na si lazima ushout, hadi ukiongea tu kama mtu mwenye mnakaa na yeye una whisper, anakusikia. Make God your closest friend. Amen. So kitu ya kwanza nataka ni advise youth. Most youth najua wako na simu, stuff za social media najua wako on. Let God have the first and the last word of your day. Ukiamka usikimbilie kuangalia simu yako, hadi ongea na Mungu. Hadi kama hiyo kuomba inakuwa ngumu, ongea na yeye kama ako hapo. Amen. Chukua hadi 2 minutes. Ongelesha Mungu, mwambie kenye unataka. Hadi kama umeamka unasikia tu hasira, ambia Mungu, yani ongea tu na Mungu, mwambie kila kitu. Na before pia uende kulala, ama hata during the day, anytime, eka Mungu akuwe mwanzo wa siku yako na mwisho. Ndio maana anaitwa Alpha and Omega. Amen. Akisema hiyo ndio jina yake, alikuwa na reason. Anajua vile unaanza siku yako, anakuona hadi kama hujawahi muinvolve. Nakwambia tu make it something, yani ikae tu kitu natural. Ukiamka ongea na Mungu, ukienda kulala ongea na Mungu, hadi katikati ya siku we ongea tu na yeye freely, juu hakuna siku yenye utawahi enda kupiga magoti Mungu akwambie niko busy, nitaongea na yeye masaa ingine, ama akwambie ngojea nitakushtua. Amen.
Mungu unaongeanga naye anytime, ama kuna mtu mwenye ashaiomba Mungu akamwambia chill kiasi? Angalia dunia mzima, watu wangapi wanaombanga Mungu at the same time? Sasa kama sasa hivi vile tunaongea, huwezi jua ni watu wangapi wanaomba Mungu, si ndio? Na anasikia kila mtu, anasikia maombi ya kila mmoja. Vile tunaweza omba hapa hivi tukiwa si wote, hadi kama unaomba kimoyomoyo, anasikia kila mtu, anajua ule ameitisha hii, huyu anataka hivi, ule anataka nimsaidie hivi, anajua kila mtu. Hakuna siku yenye Mungu atawahi kukuambia eti ako busy ama tutaongea baadaye. Yaani ako tu, ako masaa yote, ako hapo kwa sababu yako. Usiwahi like watu wameona Mungu wako atakuwa kesho, atakuwa milele, wanamchukulia for granted, like ndafanya tu, nitaongea naye baadaye. Alafu unapata hiyo masaa unasema utaomba na baadaye una procrastinate. Unakaa unasema gani na feel lazy, sijui kama nitaomba. Make God your closest friend. Amen. Number 2, hadi nimewambia learn to pray informally. Hadi kama hii ku pray formally, hii ya kuongea na Mungu, umepiga magoti, umeshika mkono, mheshimu, yes, it's a form of respect to him. Lakini kama hiyo bado inakuwa ngumu, juu unajifunza, you are still on the journey to righteousness, you are on his path. Ongea naye tu informally vile unaongeanga na rafiki yako, lakini ongea tu naye kila kitu. Usikuwe na uoga eti anasikia nini, ni vitu awkward. Kuna watu wanafanya vitu awkward, haezi sema, hadi yeye mwenyewe akijiambia anasikia tu vibaya. Ambia Mungu kila kitu, atakusaidia. Everything has a way out. Ndio Mungu akutumie for a great deal or for a great assignment, lazima akupitishe mambo ngumu. Hizo struggles unapitia, anajua unapitia, anaona, anakuonanga tu every time. So hakuna kitu yenye utamwambia imshtue ama uone Mungu ameona huyu amefanya kitu mbaya kabisa. Wewe kuwa tu open na yeye, anajua. He is there for you. Amen. Hiyo tu ndio kitu nilikuwa nimewawekea leo. I hope mmebarikiwa.
Yes, amen, amen. Halo, halo, wamama mko? Wamama mko? Haya, I think hilo neno limewasaidia mahali, sivyo? Ni wakati mwingine I just going to make wenye wako na representation na naalika mayouth. Jana tumekuwa hapa mkesha, tumetrain so that tuko na presentation yetu sawa. Naalika mayouth wakuje huku mbele tufanye venye tulikuwa tunasema. Haya, mbarikiwe. Youth, mkuja haraka, mkuja haraka, mkuja haraka. Najua nikiongea hivyo inafaa mmekuwa mmefika huku mbele. Siongeangi mara mbili, nitawaruka. Harakisha.
Haya, haya, naona aje? Tunakuja ama tumelala? Tunakuja ama tumelala? Haya, naenda kualika mwingine hapa ni Mwecheche. Leo sema ni Mwecheche. Sema ni mbaya. Leo ni majenzi, lazima tuonyeshe kitu. Mko ready? Haya.
Sikuoni live. Sikuoni live. Sikuoni live. Haujapost?
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Samweka. Ukienda pale YouTube usisahau na kusubscribe. Acha niwapee latest yangu inaitwa Satani Making A.